Asanteni mara nyingine kuninipa support ya kusubscribe na kulike video na kushare. Asante kwa mara nyingine, support yenu imekuwa mwaminifu kwangu. Sina uwezo wa kuwalipa, lakini wacha niwapee shukrani kubwa kufanya channel hii ikazidi kuenda kwa mwendo wa kazi ya haraka. Siasa ya barani Afrika kuna machangamoto ama changamoto mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili. Siasa ya barani Afrika kwetu ya kwamba tuna vigogo ambao wamejulikana kwa kutetea uhuru wa nchi zao kama Afrika, ili taifa ya Afrika ibaki huru, tukuwe na nchi ambayo yenye iko na manufaa kwa wenye nchi, sio wachache wala sio wazungu. Aliyekuwa mpinzani mkubwa kule Zimbabwe, Robert Tsvangirai, alikuwa mtetezi ya wana Zimbabwe, alikuwa mwanademokrasia ambaye alikuwa anapigania uhuru wa Zimbabwe chini ya utawala wa Robert Mugabe marehemu, rais aliyekuwa kidikteta, rais aliyekataa kung'atuka kwenye mamlaka hadi ikapangiwa njama ya kung'olewa katika kwenye madaraka. Hiyo ndio Afrika ambayo tuko ndani, Afrika ambayo ukijali ama ukijaliwa kupata kiti ya urais hunakwama nayo. Robert Mugabe alikuwa kidikteta. Robert Mugabe alifurusha wazungu. Robert Mugabe akanyakua shamba ambayo alikuwa na milikiwa na wale waliokuwa wanahifadhi kule Zimbabwe. Robert Mugabe alikuwa kidikteta. Tsvangirai Morgan alijaribu hadi kifo yake, hakufaulu kuondoa Zimbabwe katika kwenye utawala ya kihimla ya wale wa kidikteta ya Mwafrika. Twende South Africa, kuna ngoma. Rais wa kwanza meusi Nelson Mandela marehemu, baba ya Afrika, baba ambaye ameshimika, ya kwamba Nelson Mandela alipochaguliwa baada ya kufungwa miaka mingi kule gerezani kwa niaba ya uhuru ya Mwafrika ama mweusi, mzee huyu tunamwenzi, mzee huyu tunamtambua barani kote Afrika hadi leo. Hayupo duniani, lakini bado Waafrika wengi wanamtambua uwepo wake, kukua kwake kama kiongozi wa taifa, kama mwanademokrasia, kama mtu ambaye anajali maslahi ya mwananchi. Aidha wewe ni mzungu, wewe ni mweusi, alikuwa anapenda demokrasia. Nelson Mandela alipotoka gerezani akachaguliwa kama rais wa kwanza meusi kule South Africa. Mandela aliahidi ya kwamba atatawala mihula moja, jinsi alivyosema hakakuwa hivyo ndivyo alivyotamka na akafanya hivyo bila kukaa, bila kukwamilia madaraka, na alikuwa na uwezo ya kukwamilia madaraka mini. Ndugu yangu, hebu tuige mfano ya Nelson Mandela barani Afrika. Hayupo, hayupo kabisa mtu kama ambaye tunaweza linganisha na Nelson Mandela. Haipo wala itawahi kuwa kiongozi aliyefungwa kwa niaba ya mwananchi ama kwa niaba ya nchi yake, kisha akapata nafasi ya kutawala ndani ya taifa lake, kisha akang'atuka bila migogoro, kisha akang'atuka bila kung'atuliwa kwenye madaraka. Nelson Mandela tunamuenzi hadi wa leo. Twende Uganda. Kizza Besigye. Kizza Besigye pia amejaribu kuleta demokrasia kule Uganda. Amejaribu kadri uwezo wake, amejaribu katika mbinu zote ili mwana Uganda apate uhuru wake kama mwana Uganda, lakini ijafanikiwa kwake ili mwana Uganda apate haki yake kama Uganda, kwa sababu Museveni ni rais aliyeingia na madaraka na nguvu, kutumia kitutu ya bunduki, kutumia kumwagikaji ya damu, kutumia nguvu yake kama mwanajeshi, kisha akang'atua Obote, akatoa Obote, akachukua madaraka.
Hadi wa leo ndio rais mkongwe barani Afrika. Kizza Besigye amejaribu, Kizza Besigye amenyang'anywa hadharani, Kizza Besigye amepigwa, Kizza Besigye amedhulumika wakati anatafuta uhuru wa kujieleza, uhuru ya kusema kule Uganda. Lakini Museveni amekatalia, amekalia uhuru ya vyombo za habari. Museveni amekalia uhuru wa intaneti. Museveni amekalia uhuru ya mwana Uganda kufanya uhuru wake jinsi anataka. Museveni amekataa, yeye ndio kila kitu. Museveni mke wake ndio waziri wa elimu kule Uganda. Hebu angalia, chukua taswira, hebu piga picha, hebu piga hii udarubini kindani ya kwamba Museveni mke ndio waziri wa elimu kule Uganda. Hebu piga hesabu hiyo ya kwamba rais na mke wake wanatawala serikali ama wanatawala nchi kama nyumba yao ya bedroom. Mwanawe ya Museveni pia ni jenerali ya jeshi kule Uganda. Hebu piga hiyo picha, uangalie taswira jinsi ilivyo kule Uganda, ya kwamba hizi ndio hinja ambazo tumekwama nazo katika kwenye mfuko, ya kwamba nikichaguliwa nachukua serikali kama ni mali yangu binafsi. Museveni mke wake ni waziri wa elimu, mwanawe ni jenerali wa jeshi. Angalia taswira kama hiyo. Ukiona binti ya Museveni ya kwamba yeye pia ni gavana wa benki kule Uganda, inamaanisha utawala ya Museveni imechukuliwa ni kama hii ni nyumba yetu, twalipanga sisi kama Museveni, si kama Uganda. Wanalipanga kama nyumba yao, ya kwamba leo tutafanya haya kwa sababu sisi ndio wenye mamlaka. Museveni ambaye ni mzee, ambaye ni rais wa Uganda, mwanawe ni gavana wa benki kule Uganda, Central Bank wa Uganda, benki kuu wa Uganda. Binti ya Museveni ndio gavana. Mamake ambaye ni mke wa Museveni pia ni waziri wa elimu kule Uganda. Mwanawe ambaye ni kijana wake pia ni mkuu wa jeshi kule Uganda. Angalia taswira. Ndugu yangu, Mwafrika ndio mtu hatari kushinda mzungu. Mwafrika ndio mbeberu meusi hatari sana. Hakuna kitu ambaye itakumbukwa nayo Museveni isipokuwa ni uvedhuli na kugandamiza no dikteta no kiritimba wa hali wa juu kule Uganda. Museveni amekuwa mtu ambaye ni dikteta ambaye amejawa ukiritimba mwingi ndani uongozi wa Uganda. Hao ndio viongozi bado wameshikilia nyadhifa ya uongozi katika barani Afrika. Twende Tanzania. Tanzania leo hii wako na lugha moja, hujamaa. Hujamaa huu ililetwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndiye aliyeleta mambo ya uhusiano, hujamii, hutanzania, lugha moja, hujamaa ililetwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukienda leo bado wanamkumbuka Julius Mwalimu Nyerere. Bado nakumbukwa leo hii kule kwao. Ni marehemu, rais ambaye anatambulika, rais ambaye anaheshimika, ni marehemu, lakini yale demokrasia aliyoleta bado wanakumbukwa nayo leo kule Tanzania kwa kazi aliyofanya kama rais wa kwanza wa muungano wa Jamhuri wa Tanzania. Je, Kenya tutakumbuka nayo nini? Tumekuwa na marais watano, sidhani kama kuna kitu ambacho tunaweza kumbuka nayo. Moi tutakumbuka ya kwamba alikuwa anapenda kufanya mwananchi ya kawaida afaidike. Huu ni Daniel Toroitich arap Moi. Moi akakuwa amekubali ya kwamba mwananchi ya kawaida adhulumike kwa sababu alikuwa anajali malengo, lakini maendeleo ndio dikteta ya wanasiasa alikuwa juu. Hiyo ndio mambo ambayo tunaweza kumbuka naye Moi. Tutakumbuka tawala ya Moi ya kwamba wengi walipoteza maisha yao kwa sababu dikteta, lakini mazuri haipo.
Haipo kabisa. Tunakumbuka kwamba ungetaja jina la Moi ungelala gerezani ama maisha yako ingeondolewa. Hayo ndio tunakumbuka nayo Kenya na Tanzania na Uganda. Tukuje wale wapinzani. Mheshimiwa Raila Odinga amejaribu kadri uwezo wake kwa mbinu zote, lakini ukiangalia utendaji kazi ya kule wale wapinzani Besigye, Tsvangirai, halafu tuende South Africa ambayo tuko na Malema. Malema huyu hadi wa leo yupo. Malema huyu hajawasaliti wana TFF wa chama chake, chama cha TFF. Malema hajawahi kumsaliti wana TF kwa sababu anapigania demokrasi wa South Africa. South Africa, Mandela alipokufa, kuna uongozi wa kihimla, uongozi wa chama moja, uongozi wa kidikteta, uongozi ambao wanajifanya kwamba wao ni Waafrika, kumbe ni wazungu. Kuna wazungu nyuma yao. Chama cha ANC inatawaliwa na wazungu nyuma yao. Malema hajawahi saliti wana South Africa. Malema hakuna damu ya Waafrika. Malema hakuna damu ya kutetea Mwafrika kwao. Je, Mheshimiwa Tinga anafanya biashara gani? Hatujawahi ona mahali popote ambapo Malema amejihusika ama amejihusisha pamoja na serikali lao. Wao sisi tutakumbuka wapinzani na nini? Kufanya siasa ya ubinafsi. Malema hajawahi kubali. Amekuja Kenya, amemfokea Raila Odinga. Malema amekuja Kenya, amefokea Rais William Ruto. Huyo ndio mwenendo ya Malema, kumtetea Mkenya, kumtetea mwana Afrika. Twende Libya. Mohamed Gaddafi. Gaddafi hadi wa leo atakuwa anaingia katika kwenye kumbukumbu ya kitabu. Waliomsaliti Gaddafi ni Waafrika kwa Afrika. Kifo ya Gaddafi ilitokea kwa mkono wa Afrika. Watu kama Robert Mugabe, watu kama Yoweri Kaguta Museveni, watu kama kina Paul Kagame hawangekubali ya kwamba Afrika ikuwe nchi moja, kwa sababu walizoea utawala ya kihimla. Angalia Paul Kagame jinsi amekaa, amekwama kwa madaraka, amechukua Rwanda kama nyumba yake. Yeye na Yoweri Kaguta Museveni hawangekubali uongozi Mwafrika wakuwe na nchi moja, jinsi Mohamed Gaddafi alikuwa anataka ya kwamba tuvunje vyama vyetu na nchi yetu, tutengeneze Afrika moja yenye iko na rais mmoja, ambapo wengine watakuwa kama governor. Museveni, Paul Kagame, Robert Mugabe waliangalia wakaona kwamba hawawezi kubali kutawaliwa na Mohamed Gaddafi, jinsi Gaddafi alikuwa anataka tu kwamba tukuwe na sauti Kenya Afrika moja. Ndugu yangu, Mwafrika ndio mbaya. Mwafrika uongozi wake hinobidhuli. Lakini mahali imefika Afrika kote, inji kwingi imeanza kujanjaruka, wananchi wapiga kura wameanza kushika laini. Enda Burkina Faso walifurusha rais. Kuja hapa Kenya inakokota, inachemushwa, wananchi wameanza kujua haki yao bila kusurutishwa na wanasiasa kuita maandamano, wao wenyewe wameanza kutafuta haki yao. Je, kwa nini Gaddafi aliuliwa na Obama? Obama ako na chembe chembe ama damu ya Mwafrika. Aliyemuua Gaddafi ni Barack Hussein Obama, ambao asilia ya damu yake ni Mkenya kule Nyanza, sehemu ya Siaya, aliyechanga, aliyepiga hesabu ya kumfurusha na kumuua ili Mwafrika baki maskini ni damu ya Afrika. Waafrika hawajai pendana, ukweli ya mambo, Afrika hawajai pendana. Gaddafi alikuwepo katika kwenye utawala wa George Bush Jr. George Bush Jr. hakushughulika na mambo ya Mohamed Gaddafi. Kwa nini utawala wa Barack Hussein ambao damu yake ni Mwafrika ndiye alimuua Mohamed Gaddafi? Mwafrika ni hatari kwa Mwafrika mwenzake, hajawahi kubali Mwafrika mwenzake amshinde, hawajawahi pendelea Afrika ikuwe nchi huru.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa, mtetezi ya wanyonge, kijana Uhuru Kenyatta, mwache mtukufu gavana wa Kisii. Ninawaenzi, ninawapenda. Tafadhali nipe support ya kusubscribe, nitawashukuru sana. Share video, asante. Comment kwenye comment section. Asanteni sana.